Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa imeweza kuchukua headlines katika masuala ya michezo ni kuhusiana na usajili wa mchezaji kutokea Malawi anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Ifahamike Peter Banda ameweza kuvigonganisha vilabu vinavyoshiriki ligi kuu nchini Tanzania vyenye upinzani kuanzia katika masuala ya usajili mpaka kiwanjani. Hapa tukiendelea kuongelea Simba na Yanga Sports Club. Ifahamike siku ya leo kulikuwa na taarifa zikisema kwamba mchezaji Peter Banda yu njiani kujiunga na miamba ya soka ya nchini Tanzania Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, katika saa zilizopita tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa vyombo vingi vya habari vya Yanga Sports Club vimeweza kusema kwamba kwa mujibu wa peji mbalimbali za mashabiki wa Yanga, wanasema Yanga wamefanya umafia Simba kwa kuwapokonya Peter Banda ambaye alikuwa atambulishwe leo mchana pale nyumbani na tayari ameshatua Tanzania. Na ifahamike Yanga wenyewe wanasema kwamba simu za mchezaji na wakala hazipatikani na badala yake Simba inatarajia kutambulisha mchezaji mzawa badala ya Peter Banda. Hizi ni taarifa ambazo siku ya leo zilikuwa zikitrendi kupitia ukurasa nyingi za Instagram za Yanga Sports Club wakisema kwamba wamefanyia klabu ya soka ya Simba umafia, wameweza kumchukua Peter Banda, wameweza kuwapokonya Simba tonge mdomoni, kwa sababu siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Simba Sports Club waliweza kuposti picha ikionyesha kiti kikiwa kina peni na karatasi, wakimaanisha kwamba tayari wamekamilisha usajili. Na kwa upande mwingine Simba wakaandika hivi, mko tayari? Na baada ya hapo wakaweza kuiposti picha ya kocha Didier Gomes da Rosa, wakaandika hivi, usajili wa wachezaji bora, usajili wa mapendeleo ya kocha, furaha tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba siku ya leo walikuwa wamtambulishe mchezaji, na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikiaminika ni kwamba siku ya leo wangemtambulisha mchezaji Peter Banda kutokea Malawi, winga machachari, mchezaji ambaye kwa upande mwingine watu wengi wanaamini kwamba atafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba klabu ya soka ya Yanga imeweza kumnyakua mchezaji huyu na wamepindua meza. Hii tunaweza kusema kwamba ni moja ya taarifa ambayo ilikuwa ikitrendi sana siku ya leo. Sasa mchezaji Peter Banda siku ya leo ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu ya kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, bila kusahau kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji Peter Banda amekanusha taarifa za kuwa amesajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga na amekubali kwamba amefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba Sports Club na bado hajatua nchini kwa sababu bado yuko nchini kwao Malawi. Peter Banda anasema hivi: kwa sasa nipo Malawi, sijaja na klabu yangu huko kwa sababu nina majeraha yatakayoniweka nje kwa muda wa wiki moja. Ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya moja ya klabu kubwa sana kutokea nchini Malawi. Klabu hii inafahamika kwa jina la Big Bullets kutokea kule nchini Malawi, wanashiriki mashindano ya Kagame Cup. Na ifahamike klabu hii tuliweza kushuhudia iliweza kucheza na Yanga siku ya jana, ikiwa inafahamika klabu hii ni moja ya klabu kubwa sana kule nchini Malawi, ikiwa inafahamika kwa jina la Bullets, na ndiyo klabu ambayo anaichezea mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu hakuweza kusafiri na timu hiyo kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo Peter Banda anasema hivi: kwa sasa nipo Malawi, sijaja na klabu yangu huko kwa sababu nina majeraha yatakayoniweka nje kwa muda wa wiki moja. Sijaongea na klabu yoyote leo na Yanga sina mawasiliano nao. Ni maneno mazito kutoka kwa Peter Banda. Peter Banda ameweza kuikana klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo taarifa zinazoenea kwamba mchezaji huyu tayari amenaswa na vigogo wa Yanga Sports Club si za kweli, kwa sababu kupitia kwa Juma Ayo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda yuko Malawi na hajaweza kutua nchini Tanzania. Lakini taarifa rasmi, mchezaji mwenyewe Peter Banda ameweza kufunguka na kusema kwamba hajafanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga, kwa hiyo na hana mawasiliano na kiongozi yoyote yule wa Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba ndiyo waliofanya mazungumzo na Peter Banda, na Peter Banda mwenyewe aliweza kukiri hilo na kusema kwamba amefanya mazungumzo na Simba. Kwa hiyo taarifa ambazo zinaendelea kwamba mchezaji huyu amesajiliwa Yanga si za kweli, na mchezaji huyu bado hajatua nchini Tanzania. Hebu dondosha maoni yako, unamshauri nini Peter Banda? Je, ajiunge na Simba ama Yanga Sports Club kwa uwezo wake ambao ameweza kuonyesha? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.